Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka nimeingiwa sana na huzni ya hali ya juu mno baada ya kuona kuna baadhi ya watu wamemkamata mtoto albino kisha wakamuua na wakamtoa viungo vyake kwa nadharia ya kwamba viungo vya albino vinaleta utajiri. Ndugu zangu, hizi ni fikra potofu kabisa na ni jambo ambalo linafaa kulaaniwa sana na wote ambao waliofanya matukio haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba wape hukumu iliyo kali ili iwe ni mfano kwa wengine wenye tabia kama hizi. Ndugu zangu, bila shaka utajiri unapatikana kwa watu kufanya kazi vizuri, lakini kadhalika unapatikana bitaufiqillah, kwa taufiki yake Allah. Iwapo Mwenyezi Mungu atakukadiria kufanikiwa kupata, ndipo utafanikiwa kupata utajiri katika hali za namna hii. Lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yani tunapaza sauti kwa wale ambao wamelifanya tukio hili kwa mujibu wa taratibu ambazo tulizozipata ni watu saba, akiwemo baba yake mzazi, lakini na mmoja miongoni mwa watu ambao ni watu wa dini, paroko. Kweli unakuwa mtu wa dini alafu unachochea mauaji tena kwa lengo la kupata utajiri katika hali ya namna hii. Subhanallah, inasikitisha sana, inatia huzuni sana. Ndugu zangu, maalbino ni watu wa kawaida kabisa, yani ni kama jinsi ambavyo tulivyo mimi pamoja nawe, ni watu wa kawaida kabisa. Viungo vyao havileti utajiri kama jinsi ambavyo ilivyo viungo vyako wewe unayenitazama hivi sasa pia havileti utajiri. Wallahi, utaona huzni kubwa namna ilivyotanda kwa binti huyu mdogo maskini asiye na dhambi, asiye na hatia, amekwenda kuuawa bure kabisa. Subhanallah, inakera, inaudhi, inauma sana katika hali za namna hii. Labda tu nikwambie kwa nini yeye amekuwa ana rangi nyeupe. Ni kwa sababu ya kukosa aina ya chembe chembe ambazo zinaitwa almilanin. Ndio chembe chembe alizokosa almuhqu, kwa maana aliyokosa albino au alqazu. Albino huyu yeye amekosa katika ngozi yake aina ya chembe chembe ambazo zinaitwa almilanin. Almilanin ambazo ndio chembe chembe alizozijalia Allah subhanahu wa ta'ala, zinatengeneza rangi ya ngozi. Kwa hiyo albino ni mtu wa kawaida kabisa katika hali za namna hiyo. Na hii milanin tukizungumza ni nini? Yabidau intaju almilanin fil jildi ba'da taarrudhi lilashiati fawqa albanafasanjia. Na sababu ya kuwa na hizi chembe chembe zinazoitwa almilanin katika ngozi ni kwa sababu mionzi ya jua inapopiga katika ngozi hii inaidivert na kubadilisha mionzi ya jua kutoka kuwa katika hali ya mionzi na kubadilika kuwa vitamin D, na hivyo kuipeleka katika mifupa na hivyo kuifanya mifupa iwe strong, iwe imara katika hali za namna hii. Sasa mwenzetu huyu albino amekosa melanin, na ndio maana mionzi ya jua ikipiga katika ngozi yake inaunguza, na hivyo ina uwezo wa kutengeneza kansa ya ngozi na mfano wa hayo katika mazingira kama haya. Sasa wewe unakuja kumchukua yani mwenzako huyu, kwa maana mwanadamu mwenzako unamkata, Unamkatakata viungo vyake bila uoga, bila huruma katika hali za namna hii. Subhanallah, wallahi inauma sana, inatia huzuni sana, inasikitisha sana. Lakini kadhalika fikra hizi ni fikra potofu kabisa. Hakuna hata mtu mmoja ambaye amewahi kupata utajiri kwa kutumia kumuua albino katika hali za namna hii. Hakuna na haitatokea kitu cha namna hiyo. Amkeni, huu ni upumbavu na ni ujinga uliochakaa katika hali za namna hii. Wewe kuwa na fikra kwamba albino, viungo vya albino vinaleta utajiri ni fikra potofu, ni fikra mbovu kabisa na ni akili ndogo kabisa katika hali za namna hii. Amkeni, acheni kuwaua maalbino. Maalbino ni watu kama sisi na wao wana haki ya kuishi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inakera, inauma, inaudhi kupita maelezo katika matukio kama haya. Tena nawe baba mzazi eti ameshiriki katika mauaji ya mtoto, mashallah, mtoto mzuri kabisa, mtoto safi kabisa, mtoto mzuri, unakwenda kumuua kweli? Mtajibu nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Mtajibu nini kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Bila shaka inakera sana, yaani mpaka kuongea mtu unashindwa namna ya kulizungumza ili tukio katika namna linavyokera na kuudhi na namna linavyotia huzuni katika hali za namna hii. Mwenyezi Mungu atunusuru, Mwenyezi Mungu awalinde ndugu zetu maalbino. Wao ni watu kama sisi, viungo vyao havileti utajiri ndugu zangu, na wala sikudanganyi mtu ya kwamba viungo vya albino vinaleta utajiri. Acheni fikra mbovu hizi, hizi ni fikra potofu kabisa na ni upumbavu uliochakaa katika mazingira kama haya. Albino ni mtu wa kawaida tu, yaani ni hatari sana, inakera na inaudhi, inauma. Lakini kadhalika yutabaru almilanin, imefahamika na kutambulika chembe chembe za almilanin mumtasun faalun lidhaui wasibghatin qadiratin ala tabdid akthar min 99% min alashiati fawqa albanafasanjia almumtasa. Yani hizi chembe chembe za melanin zina uwezo mzuri wa kunyonya mwangaza na kadhalika kubadilisha kutoka kuwa mwangaza na kuwa vitamin D kwa asilimia 99.9 kutoka katika mwangaza unaitwa fauqa albanafasanjia katika hali ya namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe unamchukua albino, unamkata viungo vyake, unamuua kwa dhulma kabisa, kwa kumdhulumu uhai wake. Bila shaka utakuwa na dhima kubwa kabisa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tuache haya mambo na tuyakemee haya mambo kwa hali ya juu na kwa sauti pana zaidi, lakini kwa sauti ya juu kabisa ya kwamba haya mnayoyafanya nyinyi ndugu zangu, nyinyi mnayeua maalbino, nyinyi ni watu wabaya mno, na bila shaka Allah atawahukumu adhabu kali. Acheni haya mambo, acheni fikra potofu katika hali za namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inakera, inauma, inaudhi. Acheni mara moja hizi habari, na tunaiomba serikali iwe macho kwa yoyote ambaye anayefanya matendo kama haya, imchukulie hatua za haraka bila kumwonea huruma, kama yeye jinsi ambavyo hakuwaonea huruma hawa wanadamu wenzetu ambao waliopata yani ulemavu wa ngozi katika mazingira kama haya. Inaudhi sana. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.